Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mipango yake akatukadiria sisi na walimu zetu kuwepo katika kikazi hiki muhimu katika dini yetu na dunia yetu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa maneno na matendo. Muda kama huu wapo wenzetu wapo kwenye mambo mengine. Kama mlivyomsikia kadhi wa jiji la Arusha Sheikh Rajab Kiungiza akieleza mada yetu ya leo, al-a'ba'u sab'a lil-insan au sab'u aba'i linsan, majukumu mama ya mwanadamu. Tulipotengeneza maudhui hii tulimwambia Sheikh Likonda tokea mwezi wa 10 nadhani isukume kwa mashekhe wote ambao tunakusudia kuwaalika hata yakunu ala basira. Na mimi kwa dhana yangu ni hivyo, na kama wengine imechelewa kufika kwenye simu zetu, basi tuhukumu kwa dhana njema, itakuwa ni dharura kwa namna moja ama nyingine, na hasa kwa yale yaliyotokea katikati yalivuruga akili za watu, na hasa wale watu muhimu walivurugikiwa, wale ambao si muhimu walijionea sawa tu. Jukumu la kwanza, na kila shehe akae sawa sawa, nitakapompa pasi acheze. Usianze kusema sikujiandaa, umeamua mwenyewe kuwa shehe. Na haya tuliyakusudia kuyaweka lengo kuwaamsha Waislamu tutoke katika maisha ya kuigiza. Kaa katika nafasi yako, fanya majukumu yako kisawasawa, shida itaondoka. Jukumu la kwanza, sababu huyu mimi namuweza ndugu yangu Sheikh Ali Muhammad Ali Mbwera Al-Kasaji, yeye atakuja. Sasa kama ulikuona chat na Mama Zakaria, sikiliza vizuri line up. Sheikh Ali yeye atafungua, na kwa sababu yeye ni mwalimu wa muda mrefu, au niseme high table yangu naiamini, hakuna mchezaji veterani. Sheikh Ali atakuja kufungua na jukumu la kwanza, kijana amka, maisha yako ni jukumu lako. Usio uje hapa, nimekwambia amka, ulikuwa unalala. Ndio jukumu la kwanza. Mwanadamu au tuseme Muislamu, maisha yake ni jukumu lake. Ikitokea siku mtu kaja kabisha hodi kaleta 200,000, usije ukadhani ni jukumu lake yule kukutafutia hela wewe. Hela tafuta mwenyewe, pepo tafuta mwenyewe, elimu tafuta mwenyewe. Kila mmoja maisha yake binafsi ni jukumu lake kuyapambania. Ndiyo tawi la kwanza kwenye mada mama. Namba mbili, wazazi wako ni jukumu lako. Kila mmoja, hata kama tulikuwa watoto 100, kila mmoja anatakiwa ahakikishe kuona wazazi wake wale ni jukumu lake kuwapambania, kuwaheshimisha. Maanake unaweza ukasikia wazee fulani wanadhalilika, lakini ukatafuta ukagundua chanzo ni kizazi chake mwenyewe ndio kinamdhalilisha au kinasababisha. Na hapa ni waombe mashehe, kwenye wazazi wako ni jukumu lako, na kusudia wazazi wa ncha mbili, Utajua wewe pa kusema. Wazazi nasabi na wazazi tarbawi. Wazazi wako ndio waliokuzaa, ama wazazi wako kimalezi, kwa maana mashehe zako, ni jukumu lako kuwaheshimisha. Jukumu la tatu, wengine huweka la nne, mimi nimesema hili la tatu na hilo la nne ndio la nne hivyo hivyo. Watoto wako, tusiwe mahodari wa kutotoa watoto tu alafu tunatelekeza. Kizazi chako ni jukumu lako kukipambania. Sasa ufundi sasa upo kwa mashehe. Mimi kazi yangu kuweka vitu sawa. Uislamu unatufundisha tujali vizazi vyetu, watoto wetu. Wewe ambaye unajisifia una watoto 22, wapoje? Mashehe watasema. Lakini pia wakezo, jukumu la nne. Mwenye wawili, mwenye watatu, mwenye wanne, hata wale waliokosea. Maana kuna wengine wamekosea mathna wa thulatha wa rubaa wakasema 9. Mkeo ni jukumu lako. Unamjengaje kukusaidia kulea watoto wako? Jukumu lako kumjenga, kumpika mkeo. Jukumu la tano, jamii yako. Sisi kama Waislamu, jamii zetu zinafaidika nini na uwepo wetu? Uislamu umefundisha lazima jamii yako ifaidike kupitia wewe kwa namna moja ama nyingine. Jamii yako inafaidika nini kupitia wewe? Sio kanzu tu unaingia unatoka, unaingia unatoka. Katika mtaa wako kuna watu wapenda dini, na katika mtaa wako kuna watu wakati na kati, katika mtaa wako na wauni wapo, na hao pia wakwako wewe. Jamii ile inafaidika nini kupitia wewe? Uwe shehe, uwe mtu wa kawaida. Maana kuna watu wanajua majukumu yote ya dini wanahusu mashehe peke yao. Jukumu la sita, dini yako ni jukumu lako. Unajiita Muislamu, dini yako inafaidika nini kupitia wewe? Dini yako ni jukumu lako. Unapambana vipi kwa ajili ya dini yako? Jukumu la saba, nchi yako ni jukumu lako. Una mchango gani kwenye nchi yako? Haya ndio majukumu saba ya mwanadamu katika maisha yake. Qur'ani ishasomwa, Saidi kashatutilia Fatiha na Sheikh Samiri kashatuangadua na tushawaombea wazee wetu waliotajwa na wengine. Mwenyezi Mungu afanye kaburi zao kuwa ni mabustani katika mabustani ya peponi. Sheikh Ali Muhammad Mbwera, hawa jamaa waliokuwa katikati ya fadhila upo kidogo huku, yani bishajara kujionea changwangu, ni kuombe lau samahta ukae pale katika manasa ili hawa wapate kukuyakhudhuna. Na nimefanya makusudi kukwambia wewe ndio unafungua kwa sababu zangu.